Unaambiwa uhai hauishi kwa kukatwa mkono. Haya ndo maneno ambayo naweza nikayasema kutokana na situation ambayo ipo katika klabu ya Simba. Ni baada ya miaka 5 klabu hii kuwa inatinga katika hatua ya robo fainali katika mashindano ya CAF barani Afrika. Lakini katika usiku wa jana imekuwa ni siku ya kitofauti mno, kwa maana ameweza kucheza na timu ambayo ni bingwa mtetezi na ni timu ambayo imefuzu katika hatua ya robo fainali mara 8 mfululizo ikiwa imepoteza robo fainali 3, kwani hapo imeweza kukamilisha kufuzu nusu fainali mara 5 mfululizo. Hiyo ndo Wydad Casablanca ambayo imeweza kucheza na timu ya Simba, kwani katika dakika 90 hapa kwa Mkapa waliweza kutoa ushindi wa bao 1-0, na kule katika uwanja wa Mohamed wa tano Simba naye imeweza kupoteza kwa kichapo cha goli 1-0, na iliyoweza kuamua ushindi wa Wydad Casablanca ni mikwaju ya penati ambapo wameweza kushinda kwa penati 4-3, ambapo Simba Sports Club wameweza kukosa mikwaju miwili ya penati, ambapo aliyeweza kukosa ni wachezaji pendwa wa klabu hiyo ambapo ni Shomari Kapombe na Clatous Chota Chama. Hao ndo wameweza kukosa penati katika hiyo mipigo mitano ambayo Simba wameweza kuifanya. Tuseme kwamba sio imeisha, kuna nafasi ya kujipanga tena msimu ujao na kuweza kuvuka hapo ambapo kila mara wamekuwa wakikwama, yani katika hatua ya robo fainali. Nafasi ipo kwao na nguvu wanayo, lakini pia uwekezaji upo. Hivyo watu wengi wanaamini kwamba Simba Sports Club sio kwamba hapo ilipoishia ndo basi au ndo kikomo, na wengi wanaweza kuipongeza timu kwa kusema kuwa imeweza kupambana kiume na kutolewa kiume, kwa sababu katika uwanja wa Mohamed wa tano ni uwanja ambao ni mgumu na ni uwanja wenye historia kubwa katika timu ambazo huenda pale, kwani mara ya mwisho Wydad Casablanca kupoteza katika uwanja ule ni mwaka 2019 ambapo walipoteza kwa goli 1-0. Basi bwana, hayo ndo nakupa kwa uchache, nitaendelea kukupa update nyingi kutoka katika hiyo mechi. Na hii ni Perfect Media TZ. Kikubwa ni wewe kusubscribe. Baada ya kuwa umesubscribe, wewe turn on notification. Asante.